Kutotaka kupata maisha mazuri kwa njia za kishirikina au mkato, badala yake wafanye kazi kwa juhudi na maarifa ili wafanikiwe. Onyo hilo limekuja kutokana na kukithiri kwa vitendo vya ukatili na kuuawa kwa watu wenye ulemavu wa ngozi albino kwa madai kuwa viungo vyao vina uwezo wa kumtajirisha mtu wakati sio kweli. Mwandishi wetu Robert Kakwesi ametuletea taarifa ifuatayo.
Ni katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa Sixtus Mapunda akiwasimika mbunge Athumani Mfutakamba na kada wa Chama cha Mapinduzi Almasi Maige kuwa kamanda na naibu kamanda UVCCM wilaya ya Uyui, na anautumia mwanya huo kuwatahadharisha vijana.
Yaani hakuna akili mbovu inayozidi akili zote kama kudhani kwamba wewe utajenga nyumba kwa kuwa na kidole cha albino, kudhani kwamba wewe utanunua gari kwa kuwa na kichwa cha albino, kudhani kwamba wewe utafanikiwa katika maisha yako kwa kuwa na mguu wa albino.
Katibu mkuu huyo anasema waongo wachache wanatumia uvumi ili wanufaike.
Akileta ule uvumi utasikika watu wengi, na hakuna mtu atakayetoa siri kwamba nimeambiwa nilete kichwa cha binadamu. Kwa kila mmoja anakwenda kimya kimya. Ninyi hamjui mnaokwenda kimya kimya kwa yule mganga mko 1000 wote mnaacha laki laki, yeye kashatajirika. Hakuna cha kuleta utajiri, hakuna cha kidole kuleta utajiri, ila nyinyi kawapumbaza kwa sababu ya shughuli mnafanya kwa siri, mnampelekea pesa, yeye anajenga nyumba, anaendelea, nyinyi mnabaki na kuchinjana. Hebu mtuulizane.
Kwa upande wao, naibu kamanda wa UVCCM Almasi Maige na kamanda wa wilaya mbunge Athumani Mfutakamba wamesema watatumia wadhifa wao kuwanufaisha vijana kiuchumi.
Kwa vijana hawa, mimi baada ya kuchaguliwa hivi kama naibu kamanda, nataka nikae nao jimbo lote la Uyui, vijana hawa tukae, wajikate katika makundi yenye muonekano sasa wa kibiashara ili kuwakuzia uchumi. Hali hii ya kuona vijana wanazagazaga ovyo bila malengo maalum, akili zao zinadumaa, wanajiona kwamba wanatakiwa wabebwe baada ya kutumia akili zao waende mbele.
Ahidi tutaendelea kuwatumikia hasa vijana wetu, tunashirikiana nao katika changamoto zote katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, na naamini sisi tutoe ushirikiano kwenu, nanyi tunaomba mtoe ushirikiano kwenu. CCM oyee!
Viongozi hao watashikilia nyadhifa zao hadi watakapochaguliwa viongozi wengine, ingawa wanaweza kuchaguliwa tena kuendelea na nyadhifa zao pindi muda wao utakapomalizika.